Lakini leo nani anayetaka kucheza na kanisa? Walinichezea sana, wamecheza sana, wameangusha wengi, wamewaua wengi, wakawafunga wengi, sio nyie.
Biblia inazungumza katika kitabu cha Warumi 13 sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kianza hapo inasema kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Mm. Sawa, ndiyo. Amina, ndiyo, ndiyo.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Sawa, ndiyo.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Sawa. Amina,
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
ndiyo nataka.
Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Aha, amina,
Jamani, nisingetamani sana mjizime data mnaposoma kitabu kama hiki.
amen.
Kitabu chenyewe kinaelezea wazi kwamba je, unataka usimwogope mwenye mamlaka?
Ndiyo, ndiyo nataka.
Mwenye mamlaka ni kama mzazi kwenye familia.
Mm. Ndiyo.
Mzazi, mtoto akipigwa, hata kama ajue amepigwa na nini, akitoka tu huko anapiga kelele, mama, baba, baba.
Mm. Mama, mama,
Akitoka huko akija tu, basi huyo mtoto mzazi lazima ashtuke, mtoto wangu kuna nini? Nini kimempata hapa?
kuna nini? Nini wewe, nini?
Kwa anakuja namuuliza, hey, nini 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 kimekupata?
Nyoka, nyoka pale.
Mama, kuna mtu amenipiga pale.
Ndiyo.
Huyo mtu amekupiga, tuende nionyeshe.
Eh.
Atatoka nje ataona kweli kuna mtu ameshika fimbo.
Mm.
Na unaona mtoto kabisa kuna mahali amevimba.
Ndiyo.
Unaanza kuongea naye kwamba jamani, kwa nini umempiga mtoto, amekukosea nini?
Ehe.
Ili upate sasa chanzo cha mtoto wako kupigwa.
Amen.
Sisi tumelalamika sana, mtoto kauawa.
Ndiyo.
Tumepiga kelele sana, tumelia sana, siku nyingi sana.
Amen. Ndiyo. Sana.
Badala ya kwamba mzazi mwenye mamlaka atuite na kuanza kutuhoji kama watoto kwamba wanangu, mmeumia wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, nini kimewafanya muumie?
Mbona mnalia sana?
Ili tuelezee, ili mzazi alete utatuzi kwenye jambo hilo.
Ndiyo. Amen.
Sasa unakutana na mzazi ambaye unapiga kelele, yeye anakuja moja kwa moja anakuambia, yaani ndo kwanza anakupiga na makofi.
Kimya. Anakuongeza na vibao.
Yaani anakupiga na makofi,
Unajilizaliza nini eh?
anaenda kuchukua maji, anakumwagia, anaenda kuchukua hiki, anakufunga hiki, anakufunga na magogo.
Jamani.
Yaani huyo ni mzazi huyo, umepiga kelele, badala akuite azungumze na wewe, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kutatua kero, hayupo kwa ajili ya kumkandamiza mtu.
Ndiyo. Amina.
Sasa sisi tulipiga kelele zaidi ya yote, Mbarikiwa ndo kafungwa jela, kafunguliwa makesi, unahudhuria kesi, unaenda mahakamani zaidi ya siku 30 na ngapi, 50 na ngapi, unaenda unachanganya na za huku na za huku, unakuta umekwenda siku nyingi sana.
Ndiyo. Jamani. Zinazidi. Ndiyo.
Sasa badala ya kutatua kirahisi kabisa, nini tufanye sasa?
Jamani.
Kama ni sisi jamhuri ama mamlaka tumekosea, hebu tutubu hiki kitu kwamba ni kweli hiki ilikuwa hivi na hivi, basi tunaomba mtusamee kama wazazi, hatukujua tutakosea kiwango hiki.
Ndiyo. Ya.
Lakini kwamba mtaficha vitu kwa kumkandamiza mtu, basi haki haifichwi hata siku moja.
Kabisa.
Leo hii mimi naweza nikapiga makelele hivi na mimi pia mkanichukua mkaniweka Rwanda, kwa sababu mawazo ya watu hayakomi kuwaza kukomesha mtu.
Ndiyo. Ni sawa. Ni kweli, ni kweli.
Kila siku mtu anawaza, hebu ngoja nimkomeshe hiki, nifanyaje nikomeshe hiki.
Ndiyo. Mm.
Siku zote nimeongea, kama mlifanikiwa kuondoa mtoto wangu na mume wangu amefungwa, na mimi je, si ni rahisi sana nikaweza kufungwa?
Ndiyo. Ndiyo. Sana tu. Ndiyo.
Lakini mjue kitu kimoja, tunaposema kupingana na haki, unashindana na haki.
Amen. Ndiyo. Mm.
Jaribu kuangalia historia ya huyu mtu, anachokipigania ni nini?
Ndiyo. Amina.
Unajua sisi wengine si kama wanasiasa kwamba tutaanza kukuchafua tu, yani haueleweki, tunaanza kukuchafua tu ili tupande sisi.
Amen. Ah,
Hakuna kitu kama hicho.
hapana bwana, hapana, ndiyo.
Sisi sio wastahili kama hiyo.
Amen.
Sisi ni watu ambao tunatamani mtu yoyote anufaike.
Amen.
Sasa unapotaka mtu yoyote anufaike, huyo mtu lazima umwambie mapungufu alionayo ili asije akayafanya akachafuka.
Ndiyo.
Na ndio maana Abili alitoa sadaka ya kumpendeza Mungu.
Ndiyo. Mm.
Kaini alitoa kitu ambacho hakimpendezi Mungu.
Mm.
Lakini bado Kaini akawa na kisasi juu ya mdogo wake, na Mungu akampa maonyo kwamba wewe Kaini, usipoangalia dhambi na kuotea mlangoni mwako.
Ndiyo. Eh. Mhm. Ndiyo.
Sasa Kaini badala ya kwamba aanze kujichunga, kujilinda, yeye ndo kwanza akasema mpaka niue huyu ndo nitapata kibali na mimi, kwa sababu si tuko wawili tu, nikishaua huyu mimi nitapata kibali.
Mm. Ndiyo. Jamani. Mm. Nabaki mwenyewe. Ndiyo.
Kumbe usijue kabisa kwamba ndo unajichafua zaidi.
Ndiyo.
Watu wa Mungu, tunapoongea haki
Amen.
hivi, ondoeni mchanganyo na kuchanganya na tamaa.
Amen.
Yaani achana na tamaa za mtu kwamba huyu mtu ana tamaa, anataka kitu fulani.
Ana mwe.
Ni lazima mungekuwa munahoji, munajua huyu mtu ni kwa ajili ya nini.
Amen.
Sisi ukisoma katika Ezekieli 3 chini pale anakuambia 18, 17 ukianzia pale anakuambia mwanadamu, ukimuona mtu mwovu anafanya uovu nawe humwambii, akifa katika uovu wake, hiyo damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Jamaa.
Sasa wengine tunataka kukwepa, tukiongea hivi lazima watu mnatokea, watu wanafiki, mnashindana na mamlaka.
Ndiyo.
Jamani, hivi unaweza ukashindana na mamlaka? Yaani kwa hivi unavyoniona hivi naweza nikashindana na mamlaka?
Eh, uwezi wewe mama, uwezi mama, uwezi.
Yaani nikabeba Biblia nikaenda kushindana na mamlaka?
Uwezi wewe.
Lazima muwe na akili, acheni uchochezi usio na sababu ya msingi.
Amen. Ndiyo.
Tunapo sisi wengine hatutaki mtu achafuke, hatutaki serikali ichafuke, hatutaki mamlaka ichafuke.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana tunatoa onyo, tunazungumza mambo kadha wa kadha ya kujaribu kwamba mzazi asichafuke.
Mm. Amen. Ndiyo.
Tunapiga kelele mzazi asichafuke.
Kabisa.
Akisuluhisha mzazi yanaisha na heshima yake inabaki pale pale.
Ndiyo.
Lakini kuliko mzazi ukaanza kusongwa na watu, watu wabaya sana, watu hawasikii, watu watafanya shika shika.
Eh, wanapiga kelele kama tao, wanachochea.
Mimi niwaambie kwamba maisha yetu siku zote hayatamani kuishi kwa kushindana hata na mlevi.
Mm. Amen.
Mlevi hatujaishindana naye.
Ni sahihi.
Yaani hatutaki kushindana na mtu wa aina yoyote. Sio kasema hapana, mbona ndugu sijui nini na nini. Ndugu, angalia kwa Yesu. Ndugu walimtazamaje Yesu?
Ndiyo. Amen.
Tena ndo wa kwanza kabisa.
Eh.
Hawakutaka hata kumsogelea sana.
Ndugu hao
Na Yesu akasema ndugu zangu na dada zangu ni hawa wanaosikia. Ndugu wenyewe wanaweza akakukalisha kirahisi kabisa.
kabisa.
Shughuli ya kimungu haiharibiwi na mtu kuuawa ama kufa ama kufungwa ama chochote.
Amen. Amen. Ndiyo. Ni sahihi.
Yaani haki yenyewe haiharibiwi kwa chochote.
Mm. Amen.
Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa 28 akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Sawa.
Nanyi tazameni, mumeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Ndiyo. Amina.
Mnataka kuileta damu ya huyu mtoto juu yetu ionekane ni sisi, kwa hiyo inaunguza.
Aise.
Mnataka kuileta hiyo damu. Hawa wamesimama nao wanasema hiyo damu ya Yesu mnataka kuileta kwetu.
Mm.
Wakati huo wanamsurubisha, wanataka kumsurubisha, walisema wao damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu.
Ndiyo. Kabisa.
Alafu mbele wanasema unataka kuileta tena damu ya mtu huyo juu yetu. Ukisoma 29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ndiyo. Amina.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mulimuua mkimtundika katika mti.
Mm. Ndiyo.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Ndiyo.
Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua.
Sawa.
Sio kwamba walifanya shauri tena hawa ili watubu.
Ah ah.
Walichofanya wao wakataka kuendeleza ubaya zaidi, wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri la kutaka kuwaua.
Ni kweli. Ndiyo. Sio kutubu.
Sio kutubu, sio kugeuka, sio kukiri kwamba kweli tumefanya ubaya huu.
Eh. Mm.
Wakafanya shauri zaidi na kwamba hawa hawawezi kutushinda.
Eh.
Kila siku wanashinda mtandaoni, hawawezi kutushinda, lazima tufanye tukio lingine baya hapa.
Sawa.
Sisi ni watu ambao hatushindi jambo, lazima tufanye tukio lingine baya ili angalau kuwanyamazisha hawa.
Sawa.
Watu wa Mungu, mimi niwaambieni kwamba muovu yoyote anaweza kanyamaza kwa sababu mule ndani ana tamaa yake, lakini mtu wa Mungu anachokipigania, anapigania haki, hapiganii uovu utawale.
Ndiyo. Ameni.
Ukiangalia mazingira yote hayo, Biblia ilizungumza mambo mengi sana.
Ndiyo.
Ukisoma Luka 21 kuanzia mstari wa 16 inasema kwamba nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele.
Ndiyo. Sawa. Amina. Ala. Sawa. Mm.
Yaani sikia, watawafisha alafu anakuambia hata unywele hautapotea.
Mm.
Yaani watawafisha lakini bado hata unywele hautapotea.
Amen.
Anasema kwamba walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mutaziponya nafsi zenu.
Amen.
Mutasalitiwa na ndugu na jamaa na rafiki na watu wa aina mbalimbali, watawachukia na kuwafisha baadhi yenu.
Ndiyo.
Kwa sababu ya nini? Ya jambo jema tu. Na ndio maana jiulize, watu wa Mungu, usifikiri hii kitu imeanzia kwetu sisi.
Hapana.
Haya mambo yalianzia toka zamani.
Amen.
Akina Yeremia toka zamani, akina Ibrahimu wanahangaika kwenye nchi yao wenyewe, wanahangaika, wanahama na hema, wanatoka hapa wanaenda huku.
Ndiyo.
Ukiona akina Yeremia wanatupwa kwenye shimo, wanatolewa mle, lakini bado hawaachi kusimama kwa haki.
Amen.
Ukienda akina Paulo bado unakuta nao wanasurubishwa vibaya. Njoo akina Petro wanasurubishwa vibaya. Njoo Yesu mwenyewe Mnazareti wanasurubishwa vibaya. Njoo Ayubu, mtu mkamilifu, mcha Mungu anayejiepusha na uovu, bado mambo mabaya yalimkuta. Wewe wa kizazi hiki, kulingana na tamaa yako ulio nayo, jiangalie tabia zako ulizo nazo, angalia fikra yako ulio nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Mbaya sana.
Hautaki kushindana na uovu hata kidogo.
Ni kweli.
We unajilegeza kwenye uovu siku nyingi, unaacha kupambana kwamba mimi niwe mtu wa Mungu nishindane na uovu.
Mm.
Wewe unajilegeza, unasema kwa neema ya Mungu tutashinda, alafu nataka ujilinganishe na hawa watu ambao wamejilinda kwa uovu.
Ngumu sana. Mm.
Na ndio maana hatutakuja kuelewana hata siku moja.
Ni kweli.
Tutapiga kelele hizi, watakaoelewa ni wale waliojaliwa tu, lakini wale ambao hawajajaliwa hawawezi kuelewa kitu kama hiki.
Ndiyo. Amen. Mm. Ni kweli.
Tunakuja tena tunafafanua mara mbili mbili kujua, jueni hii nia ya mtu wa Mungu mbarikiwa kuweza kusimama na kupinga uovu.
Ndiyo.
Kadri uovu utakavyokuwa ukiongezeka duniani, mauaji hayatapungua.
Ni kweli.
Yaani jela zitaongezeka, majengo ya jela yataongezeka, ugomvi utaongezeka, kila kitu yaani vitaongezeka.
Sana. Ugomvi, wanandoa kuuana sana.
Lakini kuondoa uovu ndani ya moyo wa mtu panahitaji mtu wa Mungu aliye na mahusiano na Mungu atakayeweza kukemea huo uovu na kukusimamia ili huo uovu utoke, kwa sababu mtu wa Mungu yupo kwa ajili ya palizi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Mm.
Huwezi ukasema nishapanda vitapalilia vitakwaga vyenyewe. Mtu wa Mungu yupo kwa ajili ya utumishi wa kumsaidia Mungu kazi.
Amen. Ndiyo.
Na ndio maana mwanadamu bila sheria haendi, mwanadamu bila Mungu haendi.
Haendi.
Sasa hivi sheria zikianza kurukwa rukwa, hii imeenda huku, hii kushoto, hii kulia, mauaji yanazidi kuongezeka, hivi vinakwenda kulia, hivi kushoto. Siku za mwisho watu watapenda fedha kuliko kupenda watu, kuliko kupenda uhai wa watu.
Ni sahihi.
Watapenda sana fedha.
Mm.
Na unaona kabisa kila mtu anakuambia katafute fedha, wewe achana na kelele hizo. Hebu nenda katafute fedha. Ukijua fedha ina majibu, ndugu wako watu wametafuta fedha, wameenda India, wamerudi maiti.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo usifikiri ndani ya fedha kuna majibu. Ni afadhali umalize na Mungu kuliko umalize na fedha.
Hakuna bwana. Amen.
Fedha yenyewe itakuacha umekufa tu hapo, na matumizi watatumia watu wengine, tena kwa kuwapa vimada, watajiachia.
Ni kweli. Eh. Ndiyo. Sana.
Wewe ambaye umetafuta siku zote utabaki tu umelala kimya, hauwezi kujibu chochote.
Unaviacha. Ndiyo. Mm.
Tunaongea hii, tunatamani muwe mnajua hawa watu wanaishije, lakini zaidi ya yote tukiongea hivi ndo tunawakwaza zaidi.
Amen. Amen. Sana.
Imesema Biblia hapo kwamba nanyi watawaua, watawaza kufanya matukio mengine, sio kutubu.
Ndiyo. Sio kutubu. Ndiyo.
Ndio maana hapo wakina Petro wakasema hivi sasa hawa watu ni halali kutii kitu gani?
Mm.
Kutii Mungu, kutii kuishi kwa haki, au ni kuachana na haki na kuanza kuishi kwa mapenzi yangu?
Mm.
Je, tutii kipi?
Sasa hawa watu wakachukia, walipochukia wakawaza kuwaua.
Mm. Mm.
Sasa sijui walitafuta mbinu gani za kuwaua, na hatujajua kizazi hiki mnatafuta mbinu gani za kutufunga ama kutuua, hatujajua.
Hatujui. Ndiyo, ndiyo, hatujui,
Munawaza nini kwenye mioyo yenu?
hatujui,
Munawaza kufanya matukio gani?
hatujui.
Je, kilichokosewa sana ni kuomba na kusema jamani, tumeacha uovu ndo tunajidai, au ni nini?
Labda. Mm.
Kwa sababu ukisema Mbarikiwa anakemea watu, anakaripia wachungaji. Mbona Yesu alikaripia?
Mbona?
Mbona kina Paulo alimkemea Kefa tena mbele ya wote kwamba acha unafiki?
Eh, ndiyo,
Sasa wewe unafikiri bila kukaripiwa utawezaje kwenda?
uwezi.
Biblia inajua kwamba ndani ya wachungaji kuna wachungaji ambao sio wachungaji wa kweli, ni wachungaji wa uongo.
Ndiyo.
Na ndio maana unakuta mbwa wachungaji hao wameliharibu. Ukisoma Yeremia, wachungaji hao wameliharibu kundi langu la mizabibu, wamelifanya kuwa ukiwa na jangwa.
Mm. Jamani, jamani,
Ni wachungaji, hawajasema washirika.
ah,
Sasa hawa watu ikiwa hautatoa sauti yako kuwakemea, Biblia inasema kwamba damu yake itatakwa mikononi mwako.
ndiyo, mikononi mwako.
Piga magoti, sema mimi nitaishi kwa hekima na adabu.
Mm. Mtume Mungu.
Yaani wewe mwambie Mungu, mimi niko hapa, naomba hapa, naomba ukashughulike nao.
Mm. Anakutuma na watuma.
Yeye anakwambia nenda, nimekutuma wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
Eh, ndiyo. Eh.
Alafu naona namwambia Mungu, wewe urungu langu na kuomba ukashughulike pamoja nao.
Kwa jina lako kamuonya mtu yule.
Wakati wewe ni balozi wa Mungu, amekuweka ili ulinde mji usije ukaingiliwa.
Ndiyo. Eh. Mm. Ndiyo.
Asante.